Basi naibu wa rais na viongozi wengine wote, nachukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi wote, na haswa mimi ningependa kuwashukuru kwa njia ya kipekee Wetangula na Musalia. Mlifanya uamuzi wema kutuondoa huko chini kwa maji, kutuleta mahali kuna taa. Kule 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 sisi kama watu wa Western mlikuwa mmetupeleka huko, kura yetu yote tulikuwa tunapeleka huko, lakini hakuna siku hata moja tuliwahi kukalisha na huyo jamaa kwa mkutano kama huu. Ruto tunasema ni asante. Ona huyu jamaa kwa hii safari yake, mara ya kwanza sisi watu wa Western ametuweka mbele. Yeye anataka kufanyia serikali, amesema tukae naye kwa meza tusemesane. Hii ndio serikali nzuri Musalia na Wetangula mliamua tuingie. Kwa wakati huu sisi kama watu wa Western na sisi kama Waluhya, inamaanisha ya kuwa tukiingia hapo, huyu Ruto ako tayari kwa miaka 5 kutuambia ile ametufanyia kulingana na vile sisi tulimuuliza atufanyie. Kwa hivyo mimi nachukua nafasi kusema tu ni asante. Sasa wewe Musalia, kwanza mimi nimekushukuru hii 30% kwa government, sisi tunasema asante. Wetangula hii 30% asante. Wakati huu sasa sisi tukipata nafasi, tukiwa na ministers 21, tutakuwa nao 6. Tunasema asante kwa hii serikali. Na naibu wa rais, sisi tunakuombea. Na siku ya leo kila nimeshangaa, Kibaki ndiye alikuwa rais wetu mzuri kabisa kwa wale waliokuweko na wale wako. Ukiona mambo ya CDF, ukiona mambo ya yani, hii speaker iko namna gani? Mimi nimesema kwa wale waliokuweko ma presidents na wale walioko, Kibaki was the best. Na leo hii earthquake, Musalia huwa anasema earthquake. Kama tuko hapa, Kibaki ambaye alikuwa rais wetu mpendwa, hata akatuletea CDF ameenda, akatuletea barabara nyingi ameenda, na tuko hapa Musingu. Mimi naona, unajua sisi watu wa Western tunaamini kama tuko na kifo kwa familia, mtoto mwingine anazaliwa mara moja. Leo hii president wa Kenya amezaliwa naye akiwa William Samoei Ruto.
Asante sana, asante sana. Hiyo ni Mheshimiwa Malulu Injendi ambaye ata represent Northern Region of Kakamega leo. Tukienda upande wa Butere Khwisero, we shall have Askofu Kanoti akuje atusalamie.